Mtazamaji wetu wa The Sniper One Television, Eagles Television, nikwambie tu haya ni mambo makubwa ambayo yanatendeka katika madhabahu hii baada ya watu kufunga kuandaa safari zao na kuja hapa madhabahu na kukutana na Nabii Joshua Makondeko. Historia za maisha yao zikabadilika, maisha yao yakawa mapya, uchumi ukawa mpya. Na hakuna aliyewahi kukutana na Nabii Joshua Makondeko akabaki na tatizo lake. Hebu ngoja tuweze kusema na huyu baba hapa na tuweze kujua mambo gani ambayo ametendewa baada ya kufika mahali hapa, maisha yake yamebadilikaje baada ya kukutana na Nabii Joshua Makondeko. Moja kwa moja baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani?
Naitwa Joseph Elias.
Joseph Elias, wewe unatokea wapi?
Natokea Dodoma.
Dodoma.
Ndio.
Na habari za Nabii Joshua Makondeko, Joseph, wewe ulizisikia wapi?
Ni habari nilizipata kwenye TV.
Ulizipata kwenye TV na ukaona mambo hayo anayotendeka katika madhabahu hii, na wewe ukawiwa uweze kufika na kumuona Nabii Joshua Makondeko.
Ndiyo, na mimi nikasema ngoja niende ili nikaonane na nabii nimwambie changamoto zangu ambazo ninazo. Nikafika hapa kweli nikamuona nabii, tukaingia katika maombi. Kiukweli alivyoniombea, nilivyorudi nyumbani naendelea na kazi zangu, Mungu mwema. Kazi zangu zinaendelea vizuri, zile changamoto ambazo zilikuwa zinatokea nikaona hazitokei, nikamshukuru sana Mungu.
Ni changamoto gani haswa wewe ambayo ulikuwa nayo na ulivyokuja kwa Nabii Joshua Makondeko, wewe ulikuwa na shida gani haswa?
Mimi nilivyokuja hapa katika maisha yangu nilikuwa nafanya kazi zangu zilikuwa hazieleweki, alafu nyumbani kwenyewe maelewano yalikuwa madogo, hatuelewani katika kazi, yani basi ile ikawa ni changamoto kubwa sana, mpaka hatimaye nikaona uchumi unashuka, kila kazi ninayoifanya inakuwa haieleweki.
Ni maelewano yalikuwa hayapo nyumbani, wewe na mke wako, familia yako, na wewe na mkeo kilitokea nini kwani?
Mimi na mke wangu baada ya kuwa kuna mtafaruku ambao hatuelewani kifamilia, basi ilitokea yeye mwenyewe akaanza kuona kwamba maisha ya pale hayawezi bila sababu za msingi, ikabidi akatoroka. Alivyotoroka nimekaa ndani ya mwaka na mwezi mmoja bila mawasiliano, lakini baada ya kufika hapa kwenye maombi nikaona mwanangu ananipigia simu, anasema mama kanipigia simu. Baada ya mimi kutoka hapa kwenye maombi, ikabidi na mimi nikampigia simu nikaongea naye, hadi sasa tunaendelea na mawasiliano naye.
Kwa hiyo sasa hivi wewe uko na mawasiliano na mke wako ambaye alikuwa ametoroka kwa muda gani?
Mwaka na mwezi mmoja.
Mwaka na mwezi mmoja, haujui mke wako yuko wapi na ameondoka bila kuaga na haujui yuko wapi. Lakini baada ya kukutana na nabii ukafahamu yuko wapi, na alikupigia simu mwenyewe na wala si kwamba ulimtafuta.
Ni yeye mwenyewe ambaye alinitafuta, lakini nabii mwenyewe wakati tumeingia kwenye maombi hapa katika madhabahu hii hapa, tuliendelea kuomba na akanipa unabii kwamba mimi namuona aliko na kwamba Mungu kanionyesha kwamba utapata mawasiliano na atarudi.
Na ikawa sawa sawa na nabii alivyosema.
Nabii alivyoniambia vile vile kwamba kazana tuingie kwenye maombi, tukaingia kwenye maombi, tumekazana kuomba, tumekazana kuomba. Nilifika hapa ilikuwa siku ya Alhamisi, tukaingia kwenye maombi Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu nikamaliza maombi, Jumanne nikaanza safari kurudi nyumbani. Niko njiani ndo nikaanza kupewa taarifa kwamba tumeshapata taarifa kutoka kwa mama, kapiga simu.
Na wewe ukaongea na mke wako.
Na mimi nikaongea naye na mpaka sasa hivi ninawasiliana naye. Ila sasa kwa vile sio aliondoka tukiwa kwenye ugomvi, aliondoka kutokana na misukosuko tu, changamoto Za kimaisha pale.
za kimaisha.
Hatukujua nini kiliingia katika nyumba yetu, hatukujua nini kilichokuwa kinaendelea. Baada ya kukutana na nabii, unaona, ndo nikaja kupata suluhisho kwamba ni shetani ambaye tayari roho chafu ambazo zilishakuwa zimeshaingia kwenye ile familia, maana yani ikawa hakuna maelewano ya aina yoyote. Na ukiangalia katika changamoto ambazo ziko pale, tulikuwa tuko kwenye kikazi vizuri, basi tuliona hivyo vitu vinatokea. Lakini ninamshukuru Mwenyezi Mungu, baada ya kufika katika hii madhabahu ya baba yetu wa kiroho Nabii Joshua Makondeko the Sniper One, Mungu ambariki, kwa sababu ndiye amefanya maombi na Mungu akafungua milango hadi tunapata mawasiliano kwamba kweli yuko hai na anaongea na watoto wake na mimi pia na ndugu zake kwamba yuko hai. Ila tulikuwa kwenye kifungo kikubwa, tulikuwa hatutambui huyu mtu yuko hai Au alishakufa.
Okay, baada ya kufika kwa Nabii Joshua Makondeko, wewe ulimtambua mbaya wako kupitia nabii. Ni nini kilichotokea kwa mbaya wako baada ya wewe kufika hapa na kumtambua na maombi ambayo yalikuwa yanaendelea mahali hapa?
Baada ya kufika hapa, katika maombi yale ambayo tulikuwa tunaomba na nabii, ina maana tulikuwa tunaelekeza kwa adui yoyote yule aliyeharibu maisha yangu, tunaachilia moto, tunaachilia moto. Kwa hiyo tunapokuwa pale tunaomba, tunaachilia moto, ule moto nilivyofika nyumbani tayari ule moto ukaonyesha ishara. Ikaonyesha ishara kuna nyumba moja ambaye tayari katika mtazamo alikuwa kidogo analeta vurugu vurugu kwenye familia yangu. Lakini pale ile picha ambayo tulikuwa tunaachilia moto ikaonyesha kabisa kwamba ile nyumba ikaungua, ikateketea yote, hamna kitu ambacho waliokoa.
Kwa hiyo yule ambaye alikuwa ni mtesi wa familia, nyumba yake yote ilikamata moto na ikaungua kabisa kabisa.
Kwa sababu moto tuliokuwa tunauachilia madhabahuni ndiyo ishara ambayo nilivyorudi nyumbani kwamba ishara ya moto tuliokuwa tunauachilia madhabahuni ndiyo niliukuta pale, ambao tayari ukawaka pale.
Kwa hiyo nyumba ya adui yako ikawa imeungua moto. Hebu tuambie sasa, baada ya nabii kukuombea na wewe kufunguliwa, vipi hali yako ya uchumi ya zamani kabla hujakutana na nabii na hali ya uchumi ya sasa hivi ulionayo?
Ninamshukuru Mungu kwa sasa hivi yale mambo yote yaliyokuwa yanasumbua sumbua yametulia na kazi zangu naenda nazo vizuri.
Kwa hiyo biashara zinafanyika vizuri,
Biashara zinafanyika tu vizuri, hakuna tatizo la aina yoyote.
unapata hela.
Napata hela na familia yangu tunaendelea kufanya kazi vizuri na watoto wangu wanaendelea kusoma.
Unapata hela kweli au hela za nani nani za kukotokota? Ni hela unapata?
Yani hela ninapata kwa sababu unachopata ndicho ulizike. Siwezi nikataka hela niwe kama Bakhresa. Nitakuwa kama Bakhresa hapo mbele ya safari, ila kwa sasa hivi riziki ninayokuwa ninaipata ni tofauti na wakati nilikuwa na changamoto. Sasa hivi ninachomshukuru Mungu, nimetulia, ninafanya kazi zangu vizuri na biashara zangu zinaenda vizuri.
Okay. Zinaenda. Unaona faida kwenye biashara zako, kila siku unaingiza pesa.
Ninaona na faida. Kila siku ninafanya kazi zangu, ninafungua biashara zangu na ninapata pesa.
Kwa upako ambao uko, kwa upako ambao nabii yuko nao na wewe umeushuhudia namna ulivyokuja hapa na ukapokea, unaweza ukamwambia nini mtazamaji ambaye yeye anateseka, uchumi wake umekuwa mgumu, lakini wewe ulikuwa na uchumi mgumu, nabii amekufungua. Sasa hivi unapata pesa nyingi tu kwa siku, unafanya biashara, mambo yanaenda vizuri. Huyu mtazamaji ambaye yeye ameteseka miaka nenda rudi, hana pesa, akifanya biashara haziendi, familia zimetawanyika kama vile ulivyosema, mke wako mlikuwa yani kuna mtafaruku katika familia, hamkai pamoja, mlikuwa mmetawanyika. Lakini baada ya kuja hapa nabii, maombezi ya nabii, mke wako amerudi, uchumi kwako umerudi, maisha yako yako vizuri. Mtazamaji unaweza ukaongea naye ukamwambia nini?
Ninaweza nikamwambia mtazamaji, katika maisha haya yana changamoto ambazo ni nyingi, ambazo unaweza ukawa unatafuta sana ufumbuzi usiupate. Ndugu mtazamaji ambaye unanitazama ndani ya nchi na nje ya nchi, kwa wale ambao wanajua Kiswahili na wale wasiojua Kiswahili wa nje ya nchi, nadhani watapata wakalimani, watakuwa wanatafsiria kwa lugha za kigeni. Ndugu mtazamaji ambaye unanitazama, katika changamoto za maisha zote ambazo unakuwa unatambua kabisa kwamba zinakutesa, zinakusumbua, usipate tabu sana. Naomba ufike katika madhabahu hii ya baba yetu wa kiroho Nabii Joshua Makondeko the Sniper 1. Ufike hapa uje ufanyiwe maombi yenye uhakika, maana hapa unaruhusiwa kuingia na tatizo, hauruhusiwi kutoka na tatizo lako. Ndugu mtazamaji, kuna vigezo vingi ambazo ukiingia madhabahuni hapa unaweza ukaelekezwa ndani ya maisha ya wanadamu, kwa sababu unaweza ukagombana na jirani yako na ndugu yako kuwa anakuroga, lakini sasa inawezekana kuwa, ndugu mtazamaji, unakuwa una matambiko kwenu, unakuwa una maagano kwenu, maana kuna laana za ukoo, kuna mapooza ya ukoo ambayo yanaweza yakawa yanasababisha vitu ambavyo kwako wewe unakuwa unavifanya vinakuwa vinakusumbua. Kumbe tayari umekuwa umejiunga na matambiko, umejiunga na vitu tofauti tofauti ambavyo ni laana katika ukoo. Kwenu ndiko kuna tatizo, kwa sababu utakuta koo zingine zinaishi na magonjwa ambayo yale magonjwa inawezekana kuna vizazi vyenu mtu alitengeneza kitu kwa faida yake, lakini hatimaye kizazi cha nne kinakuja kuteseka.
Bila kujua nini kilipandwa, au kuna mtu ambaye alipandikiza kwenye familia yenu, alipandikiza tatizo kuwa hii familia ikaishi kiumaskini, hii familia ikaishi na magonjwa, ikaishi bila ndoa, ikaishi bila maelewano na watoto. Kutakuwa na changamoto nyingi. Lakini ndugu mtazamaji, hapa unaongea na Joseph Elias toka Dodoma, ambaye nipo katika madhabahu hii ya nabii wetu baba yetu wa kiroho Joshua Makondeko the Sniper One. Ukifika hapa, yeye ndiye atakuchanganulia kwamba hili swala lako, unabii wake ndiye atakuelekeza umelogwa au ni pando baya ambalo liko kwenye familia yenu, au ni mapooza, au kuna mmejiunga na mizimu na matambiko ambayo yanasababisha wewe unashindwa katika maagano yenu, yanakuwa yanakukamatia kila kitu. Ndugu mtazamaji, ninakuomba kimbilia hapa kwenye madhabahu hii ukapata maombi na ukapata unabii wako ili kuangalia maisha mapya.
Asante sana. Joseph Elias amejaribu kueleza sana kwa undani sana kwamba historia ya familia yenu inaweza ikawa ni tatizo ama changamoto la wewe kuto kuendelea. Kwa hiyo ukifika hapa nabii anakufafanulia, atakwambia hayo matatizo uliyokuwa nayo yamesababishwa na nini? Je, ni uchawi, ni laana, ni maagano, ni mizimu, au ni mazindiko, au ni matambiko, au ni kitu gani? Nabii yeye ndo anayeona, anaona mambo yaliyopo, yaliyopita na yajayo. Kwa hiyo tukualike sana uweze kufika mahali hapa katika madhabahu ya Gathering of Eagles Ubungo Riverside kanisani kwa Nabii Joshua Makondeko, mahali ambapo unaruhusiwa kuingia na tatizo lako, lakini huruhusiwi kutoka nalo. Joseph Elias alikuwa na shida ya kiuchumi, alikuwa ashiki pesa, biashara zake zilikuwa ziendi, lakini baada ya kuja hapa nabii alimwactivate, akamfungua, akampa tu maelekezo na akafuata kanuni na taratibu ambazo nabii ameelekeza, na maisha yake akafunguliwa, na mke wake aliyekuwa ametoroka nyumbani zaidi ya mwaka mmoja na akarudi yeye mwenyewe, na alipiga simu Joseph wala hakumtafuta. Kwa hiyo waliokukataa, waliokususa watakutafuta wao wenyewe baada ya kukuja.